Wenyewe. Wenyewe.
Wewe. Nini?
Eh?
Kwani unachungulia madirishani mwa watu sasa hivi?
Wewe ndio chumba chako hiki?
Mwi! Sio mwizi wewe.
Nani kakwambia mimi nafanana na mwizi? Wewe niitie mwizi umtaa ufe wewe.
Unatafuta nini hapa?
Wewe unjui? Wewe mjui Baba Zuena?
Nitakujulia wapi? Kwani Baba Zuena ndo umepewa kibali, wewe unakuja humu. Ndio yani wewe unachunguza mwangu mimi. Wewe ni mchawi.
Na uchawi.
Hey, mimi mjumbe, hatutulii kelele za nini?
Bora umekuja, bora umekuja mjumbe.
Kuna shida gani?
Afadhali.
Bora umekuja mjumbe. Unaona?
Nini?
Mimi niko ndani, nimepumzika, unaona? Mchana sasa hivi.
Wewe utapumzika huku.
Nimepumzika. Mimi waifu wangu mimi hapa. Tumekaa humu ndani. Unanielewa? Kuna ajenda zetu tunafanya humu.
Sawa.
Mimi nasikia ndani mtu anaita mwenyewe dirishani.
Sawa.
Sauti mimi siifahamu. Unanielewa mjumbe?
Maliza, maliza.
Namkuta hapa mimi anaanza kujitambulisha tu. Anasema Baba Zuena.
Usiniguse wakati unaongea.
Sasa Baba Zuena ndo anaweza kuchungulia nyumbani mwangu. Mimi ananikata steam.
Mjumbe mwambie amalize.
Ananikata steam.
Mimi mtu mzima nimepita nimesikia sauti ya mke wangu.
Sauti ya mke wako?
Natoka huku dirishani, hata ungekuwa wewe usingesimama mjumbe.
Wewe kwa nini umechukua mke wa mwenzio?
Unaona sasa?
Mjumbe, wewe unanifahamu vizuri.
Kwa nini umechukua mke wa mwenzio?
Unaona sasa?
Unanifahamu vizuri.
Yaani sisi serikali tunakasirika, watu wanatakiwa waishi katika sheria, wewe unakuja unachukua mke wa mwenzio, alafu anaguna mwenyewe analalamika.
Ndio.
Kwa nini umechukua mke wa mwenzio mzee?
Safi mjumbe.
Mjumbe, mimi sijachukua. Mimi nimeoa.
Nini kesi?
Nimeoa.
Hii ni kesi mzee.
Nasema mimi nimeoa.
Na unanyoa.
Ndio utafungwa. Kama nifungwa nifungwe.
Say, Jagul shubastet, we ng'ombe hunichu. Yaani sasa kupigaje? Oya, mbona uingilii mzee?
Atakuua.
Ataniua huyo anapiga. Mama, oya. Wewe mbona upigi mkeo mzee?
Njoo waifu.
Mbona uingilii, mimi napigana peke yangu unanitazama.
Kila mtu amshike waifu wake, mshike mke wako sasa na wewe.
Oya, mie mjumbe wewe vipi bwana?
Unaona? Unaona? Unaona?
Oya, kamchukue mkeo tuondoke. Huyu ni mke wako sio mke wako?
Sauti.
Sauti sio mkeo. Yaani unatusumbua hapa muda wote, mke wangu kachukua. Wewe ng'ombe hunijui.
Mjumbe.
Kumbe sio mkeo.
Sauti, sauti mjumbe.
Sauti.
Alivyokuwa anaguna ni mke wangu kabisa.
Kitu cha msingi ambacho nataka hii kesi tuiamue vizuri na kuamuru kama mjumbe. Hebu lia hiyo sauti.
Ndio.
Mama, nakufa,
Basi
Hiyo, hiyo.
nakufa, nakufa.
haufi, haufi mama, haufi, haufi.
Unaisikia hiyo? Hata ungekuwa wewe, yani mke wangu ndiye analiaga hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi ni matatizo ya masikio. Amemsaidia.
Hapana bwana, pia hii nao kesi huwezi kuzurumu, wewe huwezi kufa kwa mwili huu, kwa mwili huu unakufaje? Hii pia nao unaingilia kama mjumbe ni.